Ambavyo unajua wenzetu wana mamlaka zao ziko tofauti tofauti, hawategemeani.
Yeah.
Bunge kulikuta bunge ni kweli lina mamlaka, lina nguvu ya kumwajibisha rais, sijui nani na wengine.
Na mamlaka yake, yes.
Kuna vitu rais anaweza akaamua bunge likakataa. Hivyo sio kama nchi yetu ambayo inawezekana labda rais amekuwa na mamlaka mengi makubwa sana ya kuamua mishahara ya watu, ya kuamua sijui nani afukuzwe, nani ajiriwe, nani afanywe vile na mengine. Kwa hiyo inawezekana wenzetu wanayo idara labda ya utumishi ambayo inahusika moja kwa moja na masuala ya mishahara na hiyo sijui mafao sijui na taratibu zote za kikazi ambazo inawezekana sasa zinafanya kazi kwa kujitegemea bila kutegemea maamuzi au sauti ya rais.
Masaa hayo ya kazi. Aha. Ya rais. Okay.
Kwa hiyo sasa rais anaingia moja kwa moja labda kwenye maandamano
Yeah, very true.
Ne.
kuonesha kwamba mimi sihusiki na hiki ambacho nyinyi mnakipambania, ama sio mimi kwamba nimekataa ninyi kuongezewa mshahara asilimia 40 au vinginevyo. Ziko taratibu ambazo zinasimamiwa na watu wengine wa kando.
Tuandamane watusikilize sasa.
Kwa hiyo tufanye labda watusikilize, ambazo inawezekana sasa tunarejea kwenye lengo lile lile kubwa kwamba kama yanafanya hivi means kwamba anaonesha kwamba mimi niko na ninyi pia na nakubali kwamba mnastahili kuongezewa asilimia 40 na masaa ya kazi yapungue, ambao kimsingi sasa kwenye siasa ni kama inamsaidia yeye zaidi kuelekea uchaguzi wa mwaka 2024.
Ambao unafuata.
Okay.
Sisi haiwezekani wakati fulani, kwa sababu rais ndo, unajua rais ndo kila kitu, ana mkono wake kwenye kila pahala.
Yeah.
Hata mihimili ya serikali ambayo tunaizungumza, mahakama, sijui bunge na vingine, iko jinsi ambavyo wanashabihiana moja kwa moja na muhimili mkuu ambao umekuwa ni serikali ya.
Serikali.
Okay.
Very.
The Bantu. The Bantu.